Gangana Info Channel. Subscribe now.
Asante sana. Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Mwisho wa mwaka huu na mwanzo wa mwaka mwingine, matukio ni mengi ambayo yanafanyika katika kuhakikisha kwamba mwaka unaisha salama na tunaupokea vizuri. Ni kama utamaduni hivi wa Hurailah Classic kufanya tukio mwisho wa mwaka, lakini mara nyingi imekuwa panaambatana na uzinduzi wa album. Tulishuhudia mwaka jana Voice of Halal, albamu ile ilikuwa ni volume 1 na hii itakuwa ni volume 2. Tunaye hapa Hurailah mwenyewe, kiongozi wa bendi hiyo, Hurailah Classic. Tuzungumze mambo. Kwanza naona hata venue yenyewe ya tukio imebadilika mwaka huu. Mmepeleka Serena pale. Ni nini kimezingatiwa sana mpaka kubadilisha na mpaka kuchagua eneo lile?
Kwanza ni tunamshukuru Mungu kwa kufikia mwaka 2023 na tumejaribu kuchange venue kwa sababu ya tukio lenyewe. Huwa tuna hafla kadhaa kwa mwaka mzima, lakini pia huwa tuna hafla moja kubwa ambayo ndio huwa tunaifanya mwisho wa mwaka, ambayo hii kimsingi ndio event yetu kubwa, lakini pia ni event ambayo inatuhusu sisi zaidi kwa yale ambayo tumeyafanya kutoka Januari mpaka Disemba, yale ambayo tumefanikiwa na yale ambayo hatujafanikiwa tunayaweka kama changamoto kuelekea kwenye mwaka unaofuata. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tumeona ni sahihi kwa tukio hili kubwa ambalo linafanyika mwisho wa mwaka mara moja kwa mwaka, na hasa kwetu kwa kujipongeza na kuwashukuru wadau wetu ambao wameendelea kutusupport kwa muda wote ambao tuko nao.
Kwa nini Serena Hotel?
Kwa sababu ni sehemu ambayo kwanza ni sehemu tulivu, ni sehemu ambayo ina hadhi, ni sehemu ambayo ina mtu yoyote akisikia ana assume jambo ambalo linalofanyika hapo sio jambo la kawaida kawaida. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sisi tumeamini kuwa itatupaisha na itatupa nafasi nzuri ya kuonyesha zile talanta zetu na kuonyesha vitu vyetu ambavyo tumekuwa tukivifanya kila siku.
Kubadilika kwa venue hii, of course labda kwa sababu eneo kubwa, lakini kuna wengine akishuhudia akiona ile sehemu ya Serena pengine anaweza kaogopa hivi. Mtu mwingine anasema sasa hii inakuwa labda si lengo kwa mtu wa kawaida kutokana na aina venue. Lakini vile vile kwa sehemu nyingine najua mmejipa hadhi zaidi, mmekuwa hapo. Labda kiingilio kitakuwa kina tofauti sana kutokana na venue yenyewe.
Kiingilio chetu kiko kawaida sana kwa kulinganisha na sehemu husika, lakini pia ukilinganisha na hafla yenyewe namna ilivyo. Kiingilio chetu tumeweka gate pass moja tu ambayo mtu anaweza akashiriki kwenye matukio yetu kuanzia tarehe 29, tarehe 31, tarehe 1 mpaka tarehe 3, ambayo gate pass hiyo inamwezesha yeye kushiriki kwa gharama ile ile kwa festival nzima. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa Serena na kwa kiingilio ambacho kimewekwa, yani ni kidogo mno ukilinganisha na sehemu na hafla yenyewe. Event ina siku takriban 3 mpaka 4, lakini pia ina watu tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni kiingilio ambacho cha kawaida sana kwa hafla yenyewe namna ilivyo.
Ni vyema pia ukikitaja kama hutojali.
Gate pass yetu hii ni shilingi 100,000, ambayo hii inakuwezesha kushiriki kuanzia tarehe 29 kwenye listening party ya albamu yetu, lakini tarehe 31 ambayo ni pre-event ya Jalsatul Khalij, lakini pia tarehe 1 ambayo ndio concert yenyewe ya Baitul Halal, na tarehe 3 ambayo itakuwa ni after party ambayo tunamwandalia mgeni wetu ambaye anatoka Morocco kwenye hafla hii ambayo tutaifanya Zanzibar Meet Point, ambayo pale sisi itakuwa ni kumshukuru na kumpongeza na kumuaga, lakini pia kumtembeza tembeza kidogo maeneo yetu ya hapa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 3 unaingia kwa gate pass hiyo hiyo moja ya shilingi 100,000.
Umesema mgeni wetu hapa ni nani ambaye atasindikiza tukio hilo?
Tukio letu tunataraji tuwe na mgeni anaitwa Yasin Al-Shehab, ambaye yeye ni Morocco, raia wa Morocco na ni bingwa namba 1 wa mashindano ya Munshid Sharjah ambayo yanafanyikaga Dubai kila mwaka. Yeye alichukua mwaka 2017. Ni mashindano makubwa ambayo yanahudhuriwa na watu wakubwa kina Marizeno, kina Humud, mabingwa wakubwa ndio ambao wanahudhuria kwenye mashindano hayo ya waimbaji wa Kiislamu. Kwa hiyo tunataraji tuwe naye hapa kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 5, na tarehe 1 ndio ambayo hata tunatarajia aperform pale Serena, ikiwa ni sehemu ya kusindikiza hafla hii na kuifanya pia ikawa na hadhi, na yeye pia kututambulisha kwao, kututambulisha Arabuni, kututambulisha sehemu mbalimbali. Kama hapa pia wako watu ambao wanafanya vitu vinafanana na wao.
Ukiacha mbali mgeni huyo kutoka Morocco, nyumbani hapa Hurailah Classic mtasindikizwa na watu gani?
Hapa tuna Hurailah Classic yenyewe, watu wote watakuwepo hapo, Zaikipini, Omar Joka, Toto, Asnina, lakini tutakuwa na Rahma Tashtiti, tutakuwa na waimbaji kutoka Mombasa, Kenya, tuna Fathia, tuna Leila, lakini pia tuna product mpya kutoka Hurailah Classic, Rahim atakuwepo hapo, na mara ya kwanza kabisa ataimba kijana mdogo. Watu yani kutakuwa na mambo mengi mazuri siku hii na burudani zitakuwa ni nyingi mno.
Inaambatana na tukio la kupokea mwaka mpya, lakini na uzinduzi wa albamu yenu hii ya Volume 2. Nimeona kwenye cover pale kuna track 17 hivi. Ujumbe mkuu ni nini sana sana kwenye albamu ile?
Ujumbe mkuu, kampeni yetu sisi ni ya halal. Kampeni yetu sisi tumeamua kujikita kwenye halal, na albamu hii ya Voice of Halal ambayo ni volume 2 ya 2022 imejikita zaidi kwenye kuwahamasisha watu kufanya mambo ya kheri na kuacha mambo mabaya. Ndani ya albamu hii tuna track inaitwa Tajiri, tuna track inaitwa Hawatamuona, inazungumzia mambo ya liwati, maadili yetu sisi yamepotea. Ndani ya albamu hii tuna Sina Ujanja, ina track ambayo inazungumzia mambo ya mtu ambaye ameolewa lakini ameachika kutokana na sababu kadhaa kadhaa, mtu kuto kupata mume ambaye kidogo ana misimamo ya Mungu, ambaye anamjua Mungu. Kwa hiyo ndani iko hiyo, lakini pia tuna track ambayo inaitwa Ninaye, ameimba Zaikipini, ambayo inazungumzia mtu ambaye ana matatizo makubwa, ana shida na dhiki, kashapitia kila kitu, lakini moyoni mwake anajua kuwa pamoja na yote haya yuko Mungu ambaye huyu mimi hawezi kunitupa, hawezi kunipa matatizo, nikicheka naye anacheka, nikinuna naye anacheka pia. Kwa hiyo track hii ipo, lakini kuna track inaitwa Husnul Khatima ambayo ameimba Joka, ndani yake ina maelezo mengi ya mtu kumwelekea Mungu wake. Ndani pia tuna track inaitwa Stara Tajiri ambaye ameimba Sheikh Khadija Yusuf, ameimba umo, ikimuelezea tajiri, ikimnasihi juu ya kufanya mambo mazuri, kuto kuwasimanga watu, kudhulumu watu. Kwa hiyo kuna tracks nyingi humo ndani ambazo zimeimbwa, ukizipa kwa idadi yake hizo 17 ni package iliyokamilika kwa mtu kwa mwaka mzima wa 2023. Anaweza akazisikiliza kuanzia Januari mpaka kwenda kwenye Ramadhan, kwenda kwenye Dhulhijja, kwenda kwenye mpaka mwaka mpya tena tutakapofika. Ni track ambayo ukiamua tu kila mwezi ukasikiliza track moja hautozimaliza. Kwa hiyo ni track package ambayo imekamilika.
Umemtaja Hadija Yusuf. Mwingine nani ambaye ameshirikishwa kwenye albamu hizo?
Kwenye albamu hii tuliomshirikisha yuko wako waimbaji kutoka Kenya. Kuna Arash Ajami, lakini tuna Hashim Zain wako ndani humo, lakini pia tuna waimbaji hapa hapa, Hawa Gilka yuko humo ndani na waimbaji wengine ambao tuko nao tumefanya nao kazi hiyo.
Ni kwamba inaenda kuzinduliwa rasmi na ndio itaanza kupatikana siku hiyo, ama hivi tunavyozungumza tayari ipo kwenye platform zile ambazo zinapatikana hizo album?
Tutaizindua rasmi tarehe mosi Ya January pale Serena, lakini tutafanya listening party tarehe 29 ya kuzirelease zile track moja moja watu wakazisikia, na tarehe 1 ndio tutazizindua sasa rasmi na tutatoa utaratibu namna gani zitapatikana hizo album zetu.
Video tutegemee?
Bila shaka tumekuwa na utamaduni tunatoa album audio na video zinatoka moja moja kwenye kupitia YouTube account zetu. Yes.
Unalo neno lolote la kuwashukuru ama kuwaeleza mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia, na siku zinavyozidi kwenda mmeona mwitikio umekuwa mkubwa au wanapungua?
Kwanza tunawashukuru sana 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 wadau wetu ambao wamekuwa wakitusupport, wa mashabiki ambao wamekuwa wakitufuatilia mara kwa mara, hawachoki kutusikiliza, lakini pia wadau ambao wamekuwa wakitusupport kwenye harakati zetu tunawashukuru sana, na mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa kwa sasa. Nafikiri tulipotoka sipo tulipo, kwa sababu zamani ilikuwa watu wanasikiliza hizi kasida ikifika Ramadhani mpaka Ramadhani, watu wanatoa album ikifika Ramadhani mpaka Ramadhani, hakuna activities ambazo zinaendelea hapa katikati. Kwa hiyo tunashukuru kwa sasa watu wamekuwa wakisikiliza. Unaweza ukakuta kwenye nyimbo 20 au 100 zingine unaweza ukakuta na mtu ana kasida walau moja au mbili anazisikiliza. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu watu wamekuwa wakihamasika, wakishajihika kusikiliza kasida zetu na kazi zetu pia mara kwa mara, tofauti na hapo awali.
Sawa sawa. Ni mwaka mzima sasa, Hurailah Classic. Hapo umemtaja kuna kijana mpya hapo. Vipi kwenye albamu hii? Wapo wengi zaidi ama ni huyo tu aliyepata nafasi?
Kijana huyu yeye atatambulishwa rasmi tarehe mosi pale Serena, lakini atakuwepo kwenye album ya 2023. Kwa maana hii yeye unajua tumekuwa na utamaduni wa mtu mpaka tunakuja kumtambulisha kwa watu awe amepitia kwenye moto mkali mpaka awe amefikia sasa hatua ya kuwa dhahabu kamili. Kwa hiyo bado yuko kwenye kuchakatwa chakatwa huko mpaka ikifika mwakani 2023 watu wataanza sasa kumsikia rasmi, lakini tarehe mosi watu watasikia ile product yenyewe iko namna gani. Kwa hiyo tutaanza kumwandaa 2022 kuelekea 2023 inshallah.
Tuje kwenye hii event Baitul Halal mwisho wa mwaka huu kuelekea mwaka mwingine, lakini pamoja na uzinduzi huo wa albamu hiyo, ni vitu gani vingine mtu atavipata pale? 100,000 yake ndio anaenda kusikiliza mawaidha, anaenda kusikiliza jumbe mbalimbali na ala nzuri, lakini kuna huduma gani nyingine ambazo atazipata kwa siku hizi tatu za tukio zima?
Kwanza tumeweka vitu tofauti tofauti. Tarehe 29 mtu akija atakutana na kitu kingine special ambacho nafikiri kwetu hapa ni si kwetu tu, East Africa hii ni mara ya kwanza kwa Kaswida kufanya listening party ambayo sisi tutakuwa tuna release zile tracks zetu. Kwa hiyo watu wakija watapata kusikiliza kwa mara ya kwanza tracks ambazo watu hawajawahi kuzisikia. Kwa watapata kuzisikiliza, lakini pia watapata kuona namna tulivyo develop kutoka volume 1 mpaka hii ya 2022. Lakini pia siku hii ya tarehe 29 hii kampeni yetu ya kuhakikisha watu wanafanya mambo ya halal, Khadija Yusuf ataimba kumwimbia Mungu, kumuimbia Mtume na kuimba juu ya mambo ya halal. Kwa hiyo watu wakija tarehe 29 watakuja kusikiliza ladha tofauti tofauti na namna ambavyo tutazirelease zile tracks zetu. Lakini pia tarehe 31 watu wakija watakuja kwenye Jalsatul Khalij ambayo hii itakuwa ni mambo ya tamaduni zile za Kiarabu, kuanzia kuvaa, lakini pia kucheza, kuimba, mandhari na kadhalika. Watu watakuja kusikia hii tarehe 31, watu wanavyokunywa kunywa pale. Chakula chetu hatutokula Ubwabwa wala makande. Pale tutakula vitu vya Kikhaliji, kahawa, kashata, cookies, bites. Wakati huo watu wanayumba wamevaa agal kidogo. Kwa hiyo tarehe 31 itakuwa ni kitu kingine special ambacho hakitofanana na tarehe 29, lakini tarehe mosi nayo itakuwa ni siku nyingine special ambayo huyo bwana mkubwa Yasin Shihab sisi pia tunatamani tuone performance yake ili tujifunze, lakini pia tu experience vitu ambavyo wanafanya watu wengine huko sehemu zingine. Kwa hiyo tarehe 1 watu watakuja kuona miziki tofauti tofauti. Tutakuwa na Sawahilia tarehe 1 ambayo hii itakuwa ni mfumo wa Kiswahili wetu hapa, lakini pia tutakuwa tuna mifumo ya Arabic ambayo imefanywa na watu wakubwa wakina Umm Kulthum, wakina Muhammad Abdul Wahhab wataisikia pale. Tutakuwa na mifumo ya English ambayo hiyo itakuwa na drums, guitar na kadhalika. Tutakuwa na mifumo ya Kiamerika kama salsa na kadhalika. Kwa hiyo kutakuwa na ladha tofauti tofauti mpaka kuhakikisha kuwa watu wanapata kile ambacho wamekitarajia kwa mwaka huu wa 2022 2023.
Na kuanzia tarehe 29 ni hapo hapo Serena.
Tarehe 22 tarehe 29 tunafanya Oysterbay kwenye shule ya Little Leaders pale Oysterbay, ambayo iko opposite na bahari ya Coco Beach na iko karibu na wavuvi. Maana nikisema hiyo wavuvi watu wanaweza wananielewa vizuri. Kwa hiyo iko opposite na hiyo wavuvi. Ukifika wavuvi umefika Little Leaders, kwa maana ni nyumba ambayo inaangaliana na bahari. Kwa hiyo tutaifanya pale kwenye garden tarehe 29 na tarehe 31 pia tutafanya hapo hapo. Awali ilikuwa tunafanya City Mall, lakini baada ya vitu fulani hapa tumeihamisha, tutaifanyia hapo Little Leaders Oysterbay tarehe 31, na tarehe 1 tutaifanya Serena Hotel, na hafla zote zitaanza saa 1 usiku mpaka saa 6 usiku, hafla zote.
Okay. Ase. Sawa sawa, lakini mara nyingi mmefanya matukio nyumbani hapa. Nyinyi mnafanya nje huko, mmesha kupata mialiko hiyo?
Kwa group bado hatujapata fursa ya kupata mialiko, na ndio maana tumekuwa tukihangaika na tukijitahidi kuwaleta baadhi ya watu ili tuweze kusogea walipo wao, kwa sababu wakiwa wanakuja tutaonekana kwao, tutaonekana na watu wengine, na wao pia itakuwa ni sehemu ya kuwa mabalozi wetu wazuri wa kwenda kututangaza huko walipo. Kwa hiyo bado kwa group bado hatujapata fursa ya kwenda, lakini kama mimi mwenyewe nishapata fursa ya kwenda Qatar kwenye Katara Music Festival ambayo ilikuwa pale Doha, Qatar, lakini pia nchi za jirani tushakwenda, hapa hapa tushazunguka sana. Kwa hiyo tunachokitazama saa hizi ni kupenetrate kwenye nchi hizo za Kiarabu ambazo tunaamini ndizo nchi ambazo kwa mambo yetu tutasikilizwa zaidi.
Najua kwa mitandao ya kijamii ni Hurailah Classic, lakini Hurailah vile vile, ila labda kuna namba ya simu ni muhimu zaidi. Kuna watu watafuatilia kutoka mikoani, kwa wapi, kwa ajili ya kuwasiliana.
Nambari yetu ya simu ni 0716 55 65 95, Tigo ya 16 55 65 95.
Natakia kila laheri ndugu zangu.
Shukran sana, shukran sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.